Na mtazamaji wa Kidanistars, Young Africans inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United katika mchezo wa marudiano uliopigwa kule Ndola nchini Zambia. Na sasa katika kombe la shirikisho baada ya draw kupangwa Oktoba 10 mwaka 2019 itakutana na Pyramids FC kutoka nchini Misri. Watu mbalimbali wameendelea kutoa takwimu zao, akiwemo mmoja kati ya wachambuzi maarufu nchini Tanzania anajulikana kama Shaffih Dauda, ambaye alitoa rekodi za Young Africans pale, ambazo rekodi hizo msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kupitia katika peji yake ya Instagram alizi screenshot alafu akazipost. Rekodi hizo zinaonyesha kama ifuatavyo kwenye hiyo post ambayo Haji Manara ameiweka kwamba Yanga imecheza mechi 26 katika kombe la shirikisho kwa mechi zilizopita, imeshinda mechi 6, imefungwa mechi 15, imetoka sare mechi 5, magoli ya kufunga wamefunga magoli 20 na magoli ya kufungwa ni 39. Akaweka pale kwamba haijawahi kushinda ugenini kabisa, wametoka sare mechi moja kati ya 13. Hizo ni rekodi za Young Africans katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho kwa mujibu wa mchambuzi Shaffih Dauda. Haji Manara aliposti hiyo kupitia katika peji yake ya Instagram akisindikiza na maneno ambayo yanasomeka kuwa rekodi chafu zaidi kuwahi kufanywa na klabu yoyote ya historia mashindano haya ya kombe la shirikisho. Kwa mujibu wa takwimu, Gongowazi ndio klabu iliyofanya vibaya zaidi katika karne hii kwa zile zilizocheza kombe la shirikisho kwa hatua hizo. Kama nchi hatukubali aibu hizi zitokee tena, iwe Mwanza au Muleba, vinginevyo tuwasute kisha tuwachape, aliandika Haji Sunday Manara kupitia katika peji yake ya Instagram, akiendelea kuikosoa Young Africans kwamba ina rekodi chafu zaidi katika kombe la shirikisho. Mtazamaji wa Kidanistars, ambaye anaweka drop comment yako hapo chini kuhusu hiki ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.